Hello, leo tutazungumzia images. Nitakueleza images ni nini, nitakueleza images zinatengenezwaje, nitakueleza terminologies nyingi ambazo zinahusiana na images, lakini pia nitakufundisha jinsi gani ya kuweka images kwenye web page yako. Nitakuelekeza jinsi gani ya kumanuva na images kwenye website yako, unaziwekaje, unazistyle vipi na unadeal vipi na sizes za images tofauti tofauti kwenye page yako. Pia nitakwambia image gani zitafaa zaidi kwenye website yako na image gani hazitafaa kwenye website yako. Stay tuned, let's do it.
Okay, so leo nitakachojaribu kufanya ni kukuelezea images ni kitu gani na kwa nini tunahitaji images kwenye website. Well, image ni representation ya kitu au vitu. Kama unavyoona hapa, hii ni definition nime Google. Sawa? Image, a representation of external form of a person or a thing in art. Umeona, kwa maneno ya rahisi kabisa ya Kiswahili, images ni representation ya kitu au mtu au vitu. Sawa. Tunatumia images kwenye website kwa sababu images ni namna rahisi ya kuelezea kitu kwa haraka. Unaweza ukawa una mchoro unataka kuelezea kitu kwa image na kwa rahisi zaidi. Pia kitu kingine, images zinatumika na ni effective way ya kupendezesha website yako. Sasa, wakati mwingine unaweka pictures fulani fulani kwenye website yako ili kuipendezesha zaidi. Kwa hiyo images ni kitu muhimu sana kwenye website na ni kitu ambacho huwezi kukiepuka kama unataka kutengeneza websites nzuri na ambazo zinaelezeka bila nguvu nyingi. Images zinatengenezwa na nini? Yaani nini kinaunda an image? Sawa. Image ni mkusanyiko wa pixels nyingi. Hapa ukiangalia definition ya yani image is made of what, utaona hapa anasema digital image is an image composed of picture element. Hizi picture element ni pixels. Sawa, picture element ni pixels. Naona hata hapa amesema known as pixels. Okay, pixels zisikuchanganye, unaweza ukajiuliza pixels ni nini? I googled pia pixels. Pixels ni square boxes ambazo zenyewe ndani yake zinakuwa na rangi. Hizo square boxes zikiwa nyingi zenye rangi tofauti tofauti ndo zinatengeneza an image. Kwa mfano, ukiangalia hii picha hapa iko made of pixels ambazo ni boxes kama hizi unazoziona hapa. Sawa? Pixel moja ni mkusanyiko wa rangi tatu, green, blue and red. Kiasi fulani cha red, kiasi fulani cha blue, kiasi fulani cha green ndo kinatengeneza a pixel moja, ambayo hiyo pixel moja ikiwa na pixel nyingine na nyingine na nyingine ndio inatengeneza an image. Kwa mfano kama hapa unaona hii ni picha ya miti, lakini ukizoom in unaweza ukaona pixels zake. Hizi boxes unazoziona hapa, square boxes, hizi ndio pixels. Okay, so now nataka nikwambie types za file formats za images ambazo zitakuwa suitable kwa ajili ya website yako. Kwanza kuna file formats nyingi. Kuna kwa mfano kama hapa zipo hizi 10, lakini mainly taziangalia tatu au nne. Angalia JPEG ambayo format yake, I mean file format huwa inaandikwa hivi JPEG au JPG kama unavyoona hapa. Kuna PNG, sawa, and then kuna GIF au GIF wengine wanapenda kuita, and then pia kuna SVG format. Ziangalia tu kwa ufupi, lakini kama utapenda kujua zaidi kuhusu hizi file format unaweza ukagoogle ukasoma kwa undani. Kama unatengeneza picha kwa mfano kwenye Photoshop au Adobe Illustrator, file format nzuri ya kutumia, unashauriwa kutumia JPEG au PNG kwa sababu kama unataka kuprint hiyo picha basi save file yako ya image kama JPEG au JPG. Kama picha yako ni picha ambayo haina rangi nyingi, kwa mfano kama picha ukipiga picha mawingu, mawingu yanakuwa na rangi nyingi, sio file format nzuri kutumia PNG, ni vizuri ukatumia JPEG au ukatumia GIF. Lakini kama una picha ambayo ina rangi chache zinazofanana kwa wingi kwenye hiyo picha, kwa mfano una picha ya black and white, ni vizuri ukatumia PNG. Now una tofauti ya hizi JPEG, PNG na GIF pamoja na tofauti ya zile tatu na hii SVG ni kwamba SVG yenyewe ni vector base. Nikisema vector base namaanisha ni image ambayo inatengenezwa na vectors. Image zinazotengenezwa na vectors zilikuwa invented kwa ajili ya kusolve tatizo moja tu la kwamba Picha ukizoom isipoteze quality. Kama unakumbuka, mwanzo tulikuwa tunajifunza pixels, tulikuwa tunaangalia hapa, tulipozoom hii picha ilionekana inaonyesha viboxes. Hivi viboxes ni pixels, na hivi vinatokea kwa sababu picha imekuwa zoomed, quality ya picha imepungua, ndio maana hizi pixels zinaonekana. Lakini SVG images kwa sababu zenyewe zimetengenezwa na vectors, hata uzizoom kwa namna gani quality inakuwa maintained. Okay, na tunashauriwa kutumia JPEG na PNG au GIF. Hizi GIF by the way ni zile picha ambazo zinakuwa zina frames zaidi ya moja, picha ambazo huwa zinaonekana kama zina move, yani kama ni video lakini ni picha. Mfano wake ni kama zile stickers unazoziona WhatsApp. Tunashauriwa kutumia PNG, PEG au GIF kwa size exactly kama unayotaka kuitumia kwenye web page. Unapokuwa unatengeneza picha, tengeneza picha yenye size kama eneo la ambapo unataka kwenda kuiweka kwenye website yako. Kwa mfano hii page, kama mimi nilikuwa nataka kuweka hapa picha yenye size ya urefu na upana wa pixels labda 400 kwa 300, basi ni vizuri unashauriwa utengeneze picha yenye upana huo huo wa pixels 400 kwa 300 ili ukiiweka hapa ionekane exactly kama ambavyo inatakiwa kuonekana. Ikiwa na size tofauti, utakapokuja kuiweka hapa, kama size yake ni ndogo, maanake itatakiwa kuwa stretched up au kuwa zoomed, na ukizoom picha matokeo yake yanakuwa kama haya unayoyaona hapa. Hii ni picha imekuwa zoomed, kwa hiyo quality yake imepungua. Na kushauri uje upitie hii web page usome hizi file formats, lakini ni vizuri uka focus na hizi tatu and then ukaja pia ukasoma kuhusu SVG. Okay, by the way, hizi JPEG, PNG na GIF hizi zinaitwa bitmap images. Zinaitwa bitmap images au images ambazo zinatengenezwa na raster. Raster wanamaanisha kunakuwa na a row ya pixels ambazo zinakuwa nyingi, hizo rows za pixels ambazo zenyewe ndo zinatengeneza image. Nikisema rows namaanisha mistari kutoka left to right, pixels zimejipanga kwenye mistari namna hiyo. Hizo pixels zinakuwa na rangi tofauti tofauti. Hizo rows za pixels zenye rangi tofauti tofauti zinakuwa nyingi, zinatengeneza picha. Kwa mfano kama hii image tulikuwa tunaiangalia hapa, hizi ni rows pixels, rows za pixels ambazo kwa ujumla wake zinatengeneza hiyo image ambayo unaiona hapa. Na nikasema kwa mfano hii box moja hapa yenye red, green na blue, hii ni pixel moja na hii ni pixel ya pili. Kwa hizi rows zinavyokuwa nyingi kama hata hapa unavyoona hivi, hizi ni rows za pixels. Hizo rows zinavyokuwa nyingi pamoja zinatengeneza picha. Nini kinafanya picha moja ionekane na quality kubwa kuliko picha nyingine? Well, I mean, kwenye inch moja ya picha kukiwa na pixels nyingi, kuna hiyo picha inakuwa na quality nzuri. Hata ukizoom bado itaendelea kuonekana vizuri, kwa sababu ndani ya square inch moja ya hiyo picha ina pixels nyingi, ina dots nyingi. Picha ambazo zinafaa kutumika kwenye website ni picha ambazo zina pixels 72 kwenye square inch moja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu browser nyingi au zote kama sikosei zimetengenezwa kwa namna ambayo zinaweza kudisplay pixels 72 at once kwenye square inch moja. Kwa hiyo huhitaji kutengeneza picha ambayo ina pixels nyingi zaidi ya 72, itakuwa ni matumizi mabaya ya space, kwa sababu ukitengeneza picha ambayo ina pixels nyingi kwenye square inch moja, hiyo picha obviously itakuwa na size kubwa, sawa, itakuwa na quality kubwa, lakini pia itakuwa na size kubwa, na size kubwa ya pictures kwenye website yako sio kitu kizuri, kwa sababu zita slow down your website. Website yako itakuwa slow, page itachelewa kuload, kwa sababu ili page iweze kuload itahitaji kudownload assets zote unazozitumia, picha, file na kila kitu unachokitumia kwenye website yako. Browser italazimika kudownload kwanza ili izionyeshe kwenye web page yako. Sasa ili page yako iweze kuload faster, inabidi utumie picha ambazo sio kubwa, picha ambazo zinaweza kudownload fast. So tumia SVG kwa picha ambazo unahisi utahitaji kuzoom, na kwa mfano kama logos, na shauri logos unaweza kutumia SVG, michoro, illustrations fulani fulani unataka kuziweka kwenye website yako, unaweza ukatumia SVG. Now, unapata wapi picha za kutumia kwenye website yako? Kuna resources nyingi ambazo unaweza ukazitumia kupata picha. Kwa mfano kuna Unsplash. Unsplash ni website ambayo inatoa picha nyingi for free. Kuna hii Pexels.
Pexels na yenyewe ina offer pictures na videos. Nilikuwa sijui kama ina videos pia, ndio nimeona hapa videos pia apparently. So yeah, unaweza ukaja huku uka download picha unazozihitaji kutumia kwenye website yako. Uta search hapa kulingana na mahitaji yako, uta download free to use kwenye website yako. Now after all that, let's go down and do some code. By the way, kuna kitu nilisahau kuzungumzia wakati nazungumzia file formats za images. One thing you need to know, na kitu ambacho inabidi ukumbuke ni kwamba I mean JPEG na GIF nimezirecommend kuzitumia pamoja na PNG, lakini hizi na hizi zina tofauti gani na PNG? PNG yenyewe kama unavyoona hapa ni Portable Network Graphics, lakini ina feature moja ambayo ni very important na ni muhimu sana kuikumbuka, ni kwamba hizi JPEG na GIF hazikuruhusu wewe kuwa na transparency kwenye picha yako. Sasa ili niweze kuwa na hiyo feature, siwezi nikaisave picha yangu kama JPEG au GIF, nalazimika kuisave kama PNG kwa sababu PNG ndio inaruhusu uwezo wa picha kuwa transparent. Okay? Kumbuka hilo. Ukitaka transparency tumia PNG. Hauna ulazima na transparency, unaweza ukatumia JPEG na GIF. Other rules za pictures zinakuwa applied kama nilivyoelezea mwanzo.
Hello, naitwa Joseph Chavala. Kama content ya hii channel inakusaidia so far, tafadhali subscribe. Na kama hii video umeipenda au imekusaidia kwa namna yoyote ile, please like. Kama pia una swali, maoni, comment, please dondosha comment hapo chini, nitajibu kila comment. Na pia kama una mtu unamfahamu, unajua hizi video zangu au hii channel inaweza kumsaidia kwa namna yoyote ile, tafadhali share. Asante sana.
Okay, kama nilivyosema hapo awali kwamba kwenye web development speed is everything. How fast, yani hiyo website yako ina load kwa haraka kiasi gani ni kitu muhimu sana, kwa sababu website yako kama inachukua muda mrefu kuload page moja itawaboa audience wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha website yako iko fast as possible, kuhakikisha image yako ina size ndogo lakini quality kubwa, ionekane vizuri kwenye website yako. Ili uweze kuweka picha kwenye website yako, kwanza inabidi hiyo picha yako iwe ina relevance, ina umuhimu gani au ina maana gani kwenye website yako. Kwa mfano, unatengeneza website kwa ajili ya kutangaza biashara ya chakula, sitegemei kwenye hiyo website uweke picha za magari au uweke picha za ndege au uweke picha labda za vifaa vya ujenzi. Okay? Nategemea utatumia picha ambazo zina relevance na hicho unachokifanya, picha ambazo zinaelekeana na hicho unachokifanya. Okay, now nipo kwenye desktop. Okay, kwenye desktop hapa nimetengeneza folder linaitwa HTML and CSS dash images. Ndani ya hili folder nimetengeneza folder lingine ambayo nimeliita img kwa maana ya images. Okay, ndani ya hilo folder pia nime download file sita za picha za cat, paka. I love cats, so sue me. Okay, picha hizi nimezidownload Unsplash kama nilivyokuambia, nime search cats, hizi ndo picha nimedownload kutoka huku. Ukiona picha ina watermark, maana yake hii ni picha unatakiwa kuilipia ili kuitumia. Ukidownload hii picha ukatoa hizo watermark ukaitumia hivyo hivyo bila kuilipia, unaweza ukaget into some trouble na issue za copyright, hatimiliki. Kwa hiyo hizi picha ambazo hazina watermark ni picha ambazo ni bure kuzitumia, fanya nazo chochote unachotaka, lakini hizi ambazo zina watermark ni picha ambazo unatakiwa kulipia. Okay? So, nimedownload picha sita kutoka Unsplash nikaziweka ndani ya folder la img ambayo liko ndani ya HTML and CSS dash images. Okay? Nikafungua Sublime. Okay? Ndani ya Sublime nikaja nikasema file, nikasema open folder. Okay? Nika click desktop and then nika double click HTML and CSS images and then nikasema select folder. Okay? Sawa. Nikiwa hapa nakuja tena nasema file, nasema new file, sawa. Nakuja tena nasema file, nasema save, okay? Naandika jina hapa la file index.html. Hakikisha hapa chini panasema all files. Ukiklik hapo utaona kuna file formats nyingi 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 nyingi, lakini make sure panasema all files ili kusudi unaposave ile file litumie extension unayoiandika hapa na sio extension iliyopo hapa chini. Kwa hiyo utaandika index.html, utaklik hapa ndani and then utasema save. Okay? Baada ya hapo nikija ndani ya hili file sasa la index.html nikiandika html nikabonyeza tab kwenye keyboard yangu napata boilerplate ya HTML document. Okay? Hii site ya leo nataka kuiita cats dash, na hii ni page ya images, na control S to save. And then nikija kwenye browser yangu, by the way, namna ambavyo nimefungua hii document hapa kwenye browser kama unavyoiona hapa, nilikuja ndani ya file yangu nika right click the index.html file, nikaja kwenye open with and then nikasema Google Chrome, sawa, ndio ikanifungulia file langu hapa kama ambavyo unaona. Okay, now we are good to go. Now, ili kuweka image kwenye web page, unachotakiwa kufanya ni kudefine img tag. Nimeandika img and then nikabonyeza tab kwenye keyboard, Sublime Text ikanisaidia kumalizia image tag. Okay, unachotakiwa kufanya simply define hii source, iambie source kwamba hii image iko wapi. Kama unakumbuka kwa location yetu index ni hili hapa, lakini image ambazo tunataka kuziweka kwenye page yetu ziko ndani ya folder linaitwa img, ambapo ndani yake ndo kuna hizo images ambazo tunataka kuziandika. Nakumbuka image zetu zote tumeandika cat-1.jpg, cat-2.jpg, hivyo hivyo mpaka image ya sita. Kwa hiyo kwa hapa, kwa mfano nikitaka kuandika hiyo image ya kwanza nitaandika /img kwa maana ya folder ambayo ni img nimeliandika, then forward slash tena, alafu nikisema cat-1.jpg na kuwa nimekamilisha location ya hii picha ya kwanza hapa. Kwa hiyo nategemea nikisave hii document, nikija kwenye Chrome nikirefresh nione ile picha ya cat-1. Okay? For some reasons hapa hii picha haionekani. Let's figure out why. Now nimegundua picha haikuwa inaonekana kwenye browser kwa sababu ya hii forward slash ya kwanza, ilitakiwa niitoe like so, okay, ili Chrome iweze kusoma picha, na baada ya kuitoa nilivyo refresh picha yangu ya paka hii hapa. Kama unavyoona hii picha ni kubwa mno, sawa, kwa hiyo haionekani vizuri, imekuwa zoomed, sawa, kama unavyoiona. Now how do I fix that? Easy. Namna ya kufix, naweza nikaja hapa nika define height. Nataka hii picha iwe na height kiasi gani? Naweza nikasema labda 400 pixels. Sawa, pixels tunaandika px kwenye HTML, na pia naweza nika define width, let's say labda width nikasema 800, 800 pixels. Nikisave, kija kwenye Chrome, nikirefresh, utaona picha yetu imepungua size, inaonekana vizuri. Lakini ukiangalia hii picha kwa makini kabisa utagundua ni kama imekuwa stretched, upana umevutwa alafu urefu umekuwa compressed. Yani sijui nielezee vipi, lakini hii picha imevutwa, haionekani vizuri, na hiyo ni kwa sababu na display kwenye size ambayo ni tofauti na original size ya picha. Okay, now the way ambayo tunaweza tukafix hiyo kitu, naweza nika define height peke yake, alafu width ikajidefine yenyewe kulingana na size ya image. Nikirefresh utaona sasa hivi image yangu iko sawa sawa, au alternatively sawa, au pia naweza nika define width and then nikaacha height ijidefine yenyewe kulingana na picha itakavyohitaji kama unavyoona hapo. Okay? Now unaweza ukatamani kujua, kwa mfano kama hapa nimeweka width ya pixels 800, width nimeweka pixels 800. Unaweza ukatamani kujua kama hii nikiweka pixels 800 width, height itakuwa ni kiasi gani? Kwenye Chrome ni rahisi, unaweza uka right click, sawa, ukaja kusema inspect, okay? Ukaja kwenye inspect, then ukifika hapa nikiwekea cursor hii hapa chini hapa, angalia hapa, utaona inaonesha dimensions za hiyo picha ambayo itasema hapa, sorry, hapa itasema width ni 800 na height ni 539.67. Huo ndio urefu wa hiyo image. Okay? Now utaratibu wa kuandika height na width ndani ya element ya image humu ndani ni utaratibu wa HTML ya zamani. HTML sasa hivi tunashauriwa tusiwe tunaandika dimensions au styling zozote za images ndani ya image hapo hapo. Sawa? Tunashauriwa, kama unakumbuka mwanzo tulitengeneza file la CSS kulink na style kwenye file la nje. Kwa mfano kama hapa nitaliita ili file ni style.css, okay? Alafu na copy hii, okay, na copy hiyo na save, na kuja hapa nasema file, new file, sawa, na kuja tena file nasema save, okay, naliweka hapa hapa na paste nilichokopi kule ambacho ni style.css, na lisave kwenye location sawa sawa na index lilipo hapa, nasema save. Ukitaka kuhakikisha file lilipo, hili hapa CSS na index yote hapo kwenye location moja ndani ya HTML and CSS dash images. Okay, now hapa ndani sasa naweza nika style image kama hivyo. Kwa kuandika image nakuwa nimezi reference images zote ndani ya website yangu. Nimebonyeza Control S ku save by the way, ndio maana utaona hapa kinukta kimebadilika. Nikifanya changes umeona hiki kinukta kinakuwa cha duara, then nikisave kinabadilika. Okay? Yeah. Now kwa mfano kama hapa nikija kuleta zile dimension nilizokuwa naziandika kule, width nikaandika hapa 800 pixels and then nika save, utakuja, okay, sorry, utakuja kugundua nikirefresh hapa hakuna kilichobadilika. Width yangu hapo ni 800 bado na height ni 539.67. Okay? Kwa hiyo going forward tutakuwa tunatumia style kwenye file la pembeni. Japo kama unakumbuka last time nilikufundisha pia unaweza hii style ukaja kuiandika pia hapa, sorry, style unaweza pia kuja kuiandika hapa like so, na pia ikafanya kazi the same way. Okay? Lakini hushauriwi kufanya hivi. Hii namna nzuri ya kustyle web page yako kwa sababu unafanya HTML iwe chafu na isisomeke vizuri. Kwa hiyo kwa badala yake tunaandika CSS styles kwenye file la pembeni. Tutakuja kuona CSS in deep baadaye, lakini kwa sasa tumalizeni na image. Ukiangalia hapa tumeandika tu tag ya image na source location ya wapi image inapatikana, ambayo tunaweka folder letu la image and then jina la picha lile picha file lina jina gani and then extension ya hiyo file. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu kudefine ni alternative text. Alternative text hii ni text ambayo labda niandike hapa, white cat in bed. Hii ni text ambayo itaonekana endapo hii image itashindwa kuload. Kama hii image itashindwa kuload kwenye browser, tutaona hii text. Na sio hivyo tu, hii text ni muhimu kwa sababu Google search engine inatumia hizi text kwa ajili ya kureference images watu wanavyozisearch huko online. Kwa mfano sasa hivi nikienda Google nika search white cat in bed, Google moja kati ya vitu ambavyo itavitumia ili kuitambua hii picha mtu anaposearch ni hii text ambayo tunaiandika hapa. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kuandika unavyokuwa unatengeneza unaweka images kwenye page yako. Usisahau kuweka kwa sababu itasaidia website yako iwe searchable by Google. Okay? Kitu kingine nataka ujue kuhusu images ni kwamba images ni inline element. Sawa? Inline element maana yake ni kwamba kwa mfano hapa nikija nikitengeneza paragraph, sawa, na hii image nikaiweka humu ndani ya paragraph. How do I do that? Okay. Copy hii nafikiri, yes, oh shit. Nikiweka hapa images and then hapa ndani nika paste nikaandika text tu hapa randomly, nimecopy hizi kwenye browser ya Mozilla, nimecopy hizi hapa by the way, nimecopy hizo nimepaste hapo pamoja na hiyo, sawa. Image iko chini, nikisave alafu nakuja hapa, by the way, ngoja nikuoneshe kwanza kinachoonekana kabla sija. This is what you see. Okay, yeah, this is what you see now. Sasa nataka nipunguze hii style na kuwekea hii 100. Okay, width nimeweka 100, sawa. Picha imepungua size. Kama utaangalia hapa unaona kabisa kwamba image imewekwa maneno yalipoishia, text ilipoishia, image ndio imeendelea mbele yake. Kwa mfano nikikuwekea hapa chini ya image nikaweka div. Kumbuka div ni block element. Okay, ndani ya hii div nikaweka maandishi tu. Kuelewa hii kutakusaidia sana baadaye utakavyokuwa unafanya styling, ukiona vitu vyako haviwi positioned namna unayotaka, itakusaidia kuelewa shida iko wapi. Umeona, block element ni maneno ambayo nimeandika mbele ya hii image, lakini imeweka chini. Kwa nini? Kwa sababu hii iko ndani ya div na div ni block element, wakati paragraph ni block element, lakini image ni inline element. Ndio maana imejiweka inline pamoja na hizi text. Okay? Kwa mfano nikisema nichukue hii image pia demonstration further, niiweke hapa mbele ya maneno try again later na save. Nikija huko nikirefresh, utaona image imewekwa try again later and then image and then text inaendelea. Okay? Another thing nataka nikuoneshe, zamani hizi images tulikuwa tunaweza kuzialign. Kuna attribute hapa inaitwa align, sawa? Align. Hii align values ambazo inapokea, unaweza ukasema left kwa ajili ya kualign hii picha left, unaweza ukasema right kwa ajili ya kuialign right, pia unaweza ukasema middle, unaweza ukasema top na unaweza ukasema bottom. Utaziona zote namna gani zina Apply. Hii ni top, ukiangalia try again, lakini picha imekaa, yani maandishi yako juu, mwanzo yalikuwa chini. Labda nikuoneshe tena vizuri. Nikiweka bottom, maandishi yanakaa hapa chini, image inakaa hivyo, lakini nikiweka top maandishi yanakaa hapo juu. Nikiweka middle, text inakaa katikati, okay. Nikiweka left, as you can imagine, picha inakaa left kwa hii text yote, okay. Nikiweka right, kama ambavyo unaweza ukaimagine, picha inakaa kulia. Now hii ni style ya kufanya hivi. Hii style ya kufanya hivi ni style ya zamani. Siku hizi hatushauriwi kufanya tena hivi, badala yake tunatakiwa kufanya haya mambo yote kwenye CSS. Align inatumika hivyo. Tunashauriwa tusifanye alignment ya images humu, badala yake tutaona baadaye tutakavyokuwa tunapitia CSS in depth namna gani ya ku position images vizuri. Okay? Kuna wakati mwingine unaweza ukaona image yako haifit kulingana na position ulionayo. Either umedownload image mahali ambayo umeona inafaa kuitumia, lakini ulivyoileta kwenye web page yako ukakuta size ya image haitoshi pale unapotaka kuiweka. Okay? Unajikuta unalazimika kuicrop image yako au kuikata, kuondoa baadhi ya content na kubakisha zile content ambazo wewe unaona zinafaa kwa hicho unachotaka kukionyesha kwenye web page yako. Sasa unaweza ukatumia tools za kukatia hizo images, zipo nyingi. Windows by default ina tool ya kukata image, ya kuedit images. Unaweza uka research about it, ukaangalia. Kuna tools za online, unaweza uka Google jinsi gani ya kucrop pictures online, una upload picha, unaicrop and then unaidownload. Lakini pia unaweza ukatumia Adobe Photoshop, unaweza ukatumia Adobe Illustrator na tools zingine nyingi kabisa ambazo zipo kwa ajili ya kucrop picha. Lakini kitu cha kuzingatia unavyo crop picha yako ni relevance. Nilizungumzia tangu mwanzo. Kwa mfano, angalia hizi picha hapa. Hii ni picha ya mnyama huyu. Huwezi ukaicrop picha hiyo alafu ikaa kitu kama hiki then ndio ukaweka kwenye website yako, au ukaicrop ukaifanya kama hivi ambavyo inafanyaga, nafikiri ni Instagram, inaweka hizi rangi huku mwanzoni alafu ndio ukaweka kwenye website yako, haitavutia, haitapendeza. Okay? Au kwa mfano huyu elephant ukamcrop kama hivi alafu ndio ukaweka kwenye website yako, hatakuwa make sense. Mtu mwingine akaangalia sielewi hiki ni nini. Au ukaifanya hivi then ndio ukaweka kwenye website yako, haita make sense. Kwa hiyo hata unavyo crop image zako hakikisha una crop katika namna ambayo bado zina maintain ujumbe ambao ulitaka kuufikisha kwa audience yako. Angalia usitoe zile key elements za hiyo image ukaziomit kutoka kwenye hiyo image. Hakikisha hizo elements zote za muhimu zinabaki kwenye picha yako ili ku maintain maana au kusudi la hiyo picha. Baadaye tutakapofika kwenye kuzungumzia au kujifunza JavaScript, nitafundisha namna gani unaweza uka animate picha. Kwa mfano kama hizi picha ukiangalia kuanzia namba 1 mpaka namba 8, hii ni picha moja lakini imekuwa imezungushwa. Yani hii picha sasa hivi kidoti kinaonekana kiko hapa, and then kwenye namba 2 ni picha hii lakini imekuwa rotated, yani mtu ameirotate, kidoti kionekana kimetoka hapa kimekuja hapa. Namba 3 hivyo hivyo ameirotate tena, imerotate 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 mpaka kidoti kinafika hapa. Hii picha ukianimate na JavaScript itaonekana kama inazunguka. Nafikiri hii ni feature ambayo umeiona kwenye website nyingi. Unaona kama website ina load, kidude hicho kinazunguka like so. Kwa hiyo baadaye tutakapokuwa tunafanya JavaScript nitaelekeza namna ya kufanya. Lakini pia kuna tools online ambazo unaweza ukazitumia kuitengeneza picha kama hii, kuianimate kwa kutumia GIF, zile GIF images ambazo nimezizungumzia mwanzoni wakati naelezea types za images. Zile GIF unaweza ukazianimate ikaonekana kitu kama hichi, hii ikaonekana kama picha inazunguka kwa maana ya kuload. Kitu kingine nataka nikuelekeze, kwa mfano umefungua website ina picha, unataka kudownload hiyo picha kwenye website, unaweza ukai right click kwa mfano kwenye Chrome itakupa hii option ya save as au copy image. Unaweza ukasema save as, sawa, and then kama unavyoona hapa inakupa jina kabisa la hiyo picha na format yake. Ukichagua location then ukasema save as, ita download hiyo picha kama unavyoona hapa ime download. Naweza nikaifungua hapa, nikaifungua picha kama unavyoona. Kwenye Mozilla nafikiri kutakuwa na kitu similar to this, save as image, au inaweza ikawa hii ni save image as, au kwenye Mozilla unaweza ukaikuta iko hivi hivi pia, au unaweza ukakuta option ya kudownload image, lakini most likely nafikiri utakutana na kitu kama hiki, save image as. Hiyo ni namna ambavyo unaweza uka save image. Pia kitu kingine ambacho nilipaswa nikwambie tangu mwanzoni kabisa wakati tunaanza hii class, nafikiri nilijisahau, lakini sasa ni wakati mzuri pia kukwambia, unaweza uka examine kuona code za web page yoyote ile kwa ku right click na kusema view page source, okay, au kwa kutumia shortcut Control U, utaona Code zote ambazo zimeandikwa kutengeneza hiyo page husika hapo hapo kwenye web browser. Kama hiki unachokiona hapa ndio hiki hiki ambacho tumekiandika huku kwenye code zetu. Kwa hiyo kwenye web page yoyote unaweza ukafanya hivi ukaona ni code gani zimetumika kutengeneza hiyo page, file ambazo zimetumika pia. Nafikiri kama unavyoona hii ni link ambayo na yenyewe ukiclick itakufungulia hilo file la CSS ambayo limetumika ndani ya hii page. Most likely ukiangalia website nyingi utakutana hapa kuna mafaili mengi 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 sana. Ukiscroll huku chini utakuta mafaili mengine mengi sana ya JavaScript. Yeah, hiyo ni view page source. Now, hii namna ya kutengeneza images like this, hii ni namna ya zamani. Actually sio namna ya zamani, lakini ni namna ambayo imekuwa ikitumika kimazoea kwa muda mrefu. Sasa hivi kuna namna mpya ambayo ndio inashauriwa tuitumie, ambayo tunatumia kitu kinaitwa figure. Hii ni new element na introduce leo. Actually, kwa ajili ya urahisi wa kuelewa hizi code, acha tufanye hivi. Okay, tufanye hivi. Alafu hii ilikuwa hapa, ngoja tuweke cut 2. Alafu hii nitaiita, hii pia tuite div, alafu h1, sorry, h1, okay. Namna ya zamani, hii ni namna ya zamani. Hii div opened, div close. Okay, hivyo hii ni namna ya zamani na hii ni break. Hapa nataka nikuoneshe namna mpya kwa kutumia figure element. Unatengeneza figure element kama hivi, unaifungua na kuifunga, alafu katikati yake unaweka image yako, sawa. Hapa nataka kuweka break and then baada ya break naweka caption, figure caption, sawa. Then naelezea hapa, hii ni picha ya paka kwenye kitanda na mashuka. Nikisave, kija kwenye browser, nikirefresh, yes, zoom out kidogo. Nikirefresh utaona hii ndio H1 yetu ambayo nimeiandika pale, and then hii ni picha, hii ni caption. Lakini kwa kuwa haionekani vizuri, je, ni modify hapa kidogo, niweke hii let's say 600, 600. Yes. Utaona hii ni caption ya picha hapa chini. Sawa? H1 yetu picha and then caption. Lakini kwenye namna ya zamani utaona picha haijajitenganisha na maandishi. Immediately ukitoka kwenye maandishi tu umekutana na picha. Lakini hapa utaona kuna some sort of kanafasi fulani kameachiwa ambako sio kwamba hizi picha, hii text na picha vimekaribiana sana au vimeachana sana, lakini ukiangalia tu unajua kabisa kwamba hii ni maandishi ambayo yanaizungumzia hii picha. Tofauti na hapa ni kama viko crowded sana, okay? Kwa hiyo wanashauri siku hizi tunavyotengeneza picha, mfano kwenye makala na nini, basi ni vizuri tukaweka caption, tukatumia format hii hapa ya kutumia figure na figure caption, then image ikakaa hapo katikati, okay? Kitu cha mwisho nachotaka ni kuachie ni kwamba kwenye image tag nilikwambia kunaweza kukawa na source, nikakwambia kunaweza kukawa na alternative text, lakini pia kitu kingine cha muhimu kabisa ambacho unaweza ukaweka kwenye image ni title. Hii pia nayo ni muhimu kuiweka kwa sababu inaisaidia Google au search engines inapokuwa ina search taarifa huko mtandaoni. Ukiweka title, image yako itakuwa rahisi zaidi kupatikana mtu akiisearch. Okay? Kwa hiyo ni vizuri ukaweka na title. Okay? Kwa mfano, naweza nikacopy tu hata hiki kilichopo hapa nikapaste hapa. Of course hii kwenye browser haionekani, lakini kuna baadhi ya browser ukiiwekea cursor ile picha, hii maandishi inatokea kama tooltip. Sikumbuki vizuri kama Chrome yenyewe inafanya hivyo, hebu tuone. Kija hapa nikirefresh, okay, ignore this. Nikiwekea cursor, of course tooltip inatokea ikiniambia hapo cat in bed, white cat in bed. Lakini kwa hii ambayo sijaiwekea title, utaona hapa hamna tooltip inayokuja. Okay? Pia nilikwambia kama image yako ikiwa imefeli kuload, alternative text ndio kitu kitakachotokea. Kwa mfano kama hapa nikibadilisha hili jina la picha na hapa nikabadilisha tena jina la picha, manake kwa sababu hili ni jina tofauti, hii picha jina hili haiexist, nategemea ishindwe kuload hii picha, badala yake nategemea iload alternative text. Okay? Badala yake nategemea iload alternative text. Tuone kwenye browser. Nikirefresh, Sure enough, picha haijaload, lakini utaona alternative text. Ukija na hapa pia picha haijaload, lakini unaona alternative text. Kwa hiyo ile ungekuwa haujaijaza ni ngumu mtu kujua hata hii picha ni kitu gani, lakini alternative text inamsaidia mtu kwa yule ambaye device yake haiwezi kuload picha, basi angalau kupata kamwanga kwamba hii ni picha ya kitu gani. Okay? Kwa kusema hayo, nafikiri nitakuwa nimekufundisha kila kitu ambacho unahitaji kujua kuhusu images. Nimedownload picha 6 za images. Kadri tunavyoendelea na classes na hizo vitu vingine nitakavyokuwa nafundisha, nitahakikisha tunazitumia hizo picha zote na tunajifunza techniques tofauti tofauti za jinsi ya kustyle picha. Na kitu kimoja labda cha mwisho naweza nikakuachia hapa pale, nime reference images kwenye CSS images, lakini kuna namna ambavyo unaweza uka reference picha moja na sio zote kwenye web page yako, kwa sababu ukiandika img maana yake una reference picha zote kwenye hii page. Nikiweka hapa hii width 600, maana yake picha zote kwenye hii page, img zote kwenye hii page zote hizi img zitakuwa na width 600. Lakini kwa mfano kama hii nikiipa class nikasema labda namna ya zamani. By the way, hizi classes zitakiwi kuacha nafasi, ndio maana nimeweka dash na save. Nikija kwenye CSS sasa, class kama unakumbuka nilisema tunazi reference kwa kutumia dot and then jina la class and then hivyo, nikaja nikasema width, alafu hii nikasema labda 900 pixels. Nikisave tunategemea picha hii ya chini iwe na size kubwa zaidi kuliko hii picha ya juu, kwa sababu hii ya juu itakuwa na width ya 600 na ya chini na width ya 900. Okay? Lakini kumbuka majina ya picha tuliyabadilisha, so ngoja turudishe yale majina sahihi ya picha, then nikisave, nikija hapa nikirefresh, sure enough utaona picha hii width yake ni tofauti na hii ya chini. Hii imeishia hapa, hii imekuja mpaka huku. Okay? Kwa hiyo kadri tunavyoendelea na darasa letu, nitaendelea kukuonesha techniques kama hizi ambazo unaweza ukazitumia kumodify na kustyle picha zako au web page yako kwa ujumla. Lakini kwa leo kuhusu images tuishie hapo. Asante.